Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mtazamaji wa JR Mtita TV katika kipindi hichi cha Vijana na Injili. Mhubiri wenu wa leo naitwa Jino Elia Mtita. Fungu kuu linatoka Marko 12 na ule mstari wa 31. Tufumbe macho tuombe. Taratibu taratibu, Baba mbinguni, tunakushukuru masaa tu, wabariki watazamaji, bariki somo hili na utubariki na sisi, tunaomba kwa Mtakatifu, amina. Fungu kuu linasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yako ni nani? Mtazamaji, jirani yako ni nani? Jirani yako ni mtu yeyote anayehitaji msaada wako akiwa mbali au karibu. Katika maisha yako ninaamini upo na majirani zako. Je, unapenda majirani hao? Katika somo hili tutakwenda kumwangalia kijana mmoja aliwapenda sana ndugu zake, lakini ndugu zake walimchukia, japo yeye aliwapenda sana, japo walimchukia na hata kumtendea mambo mabaya na hata kumtupa kwenye kisima. Kijana huyo hakurudisha baya lolote kwa ndugu zake ambao ni majirani zake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, je, unampenda jirani yako? Mungu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, waweza kusema ni jambo gumu kumpenda mtu anayekuudhi au kukutendea mabaya. Sikia mtazamaji, Mungu yupo tayari kukuinua juu ya mataifa kwa kuwapenda wanaokuudhi. Huenda hujanielewa. Hebu twende tukamwangalia kijana mmoja aliyekuwa akiitwa Yusufu. Yusufu alichukiwa sana na ndugu zake kwa sababu ya uaminifu wake kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kijana Yusufu alizidi kuwapenda ndugu zake ambao ni majirani zake. Bwana Yesu asifiwe. Japo ndugu zake walimchukia sana kijana Yusufu, lakini yeye alizidi kuwapenda ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia baba yake mabaya aliyotendewa na ndugu zake ambao ni majirani zake. Jambo jema ni hili hapa, ndugu zake Yusufu walimchukia, lakini bado kijana Yusufu hakurudisha baya lolote kwa ndugu zake ambao ni majirani zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kisa hichi cha Yusufu kikutia moyo na nguvu na imani ya kumsifu Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Onyesha hali ya upendo kwa majirani zako. Mungu yupo na wewe, hata kuacha ulipize mabaya kwa majirani zako. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote, Mungu hatakuacha ulipize kisasi au mabaya kwa ndugu zako. Mungu atakuinua juu ya mataifa ya wafalme za ulimwengu ili umpende, ili umtukuze yeye kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Azimia sasa kumpenda jirani yako azimia sasa kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Mungu atakubariki juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, sikia, usiziache baraka hizo zipite bure. Azimia sasa kumpenda jirani yako. Watendee mema majirani zako, wala sio mabaya. Ikiwa ni kusudio lako kumpenda jirani yako, onyesha hali ya unyenyekevu mahali ulipo. Tuombe. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, tunakushukuru masaa tumemaliza Baba nasi katika jina la Mtakatifu, amina.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.